Tumefungua kurasa nyingi, tumeyatizama mambo mengi tena mengi sana. Leo wacha nikupeleke hadi huko katika nchi ya Mexico, ambapo ndani yake kuna maajabu ya kipekee ambayo yatakuacha mdomo wazi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, ndiye msimuliaji wa makala hii. Mwandishi ni Musa Brain. Leo wacha tufungue kurasa, tuzame ndani ndani huko katika nchi ya Mexico. Kuna moja kati ya mji unaofahamika kama CATEMACO. Mji huu unapatikana huko katika nchi ya Mexico. Ndani ya mji huu kuna mambo ya kipekee ambayo leo wacha tusonge nayo na yatakuacha mdomo wazi. Tafadhali, ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa bana, mimi nikusimulie, ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nilipata wasaa kwenda kuchukua vitabu kadhaa kutoka Maktaba Kuu ya Taifa, ambapo katika Maktaba ya Taifa nina rafiki yangu mkubwa sana ambaye anafanya kazi ya ukutubi. Hivyo kila mwaka huwa wanafanya kama kupunguza vitabu kadhaa ili kuruhusu nafasi ya vitabu vingine vipya viweze kuingia library. Na wakati mwingine kwa kiasi kikubwa huwa wanawauzia watu wa nje ambao wana library ndogo. Na mimi huwa nachukua vitabu kadhaa ambavyo havizidi vitabu 10. Hivyo katika kuchambua chambua nikakutana na kurasa 4 za kitabu kimoja ambacho kwa maelezo ya mkutubi alidai kuwa kitabu hicho kililetwa na raia mmoja wa Mexico na kilipotea na kubaki karatasi chache tu. Niliamua kuchukua ili niende kuzipitia, lakini zilikuwa zina maarifa yanayohusu uchawi mweusi, yani black magic. Na nilipata hamu ya kuelewa zaidi pale ambapo nilikutana na hadithi za mji unaoitwa CATEMACO unaopatikana katika nchi ya Mexico. Baada ya kufuatilia kwa umakini sana, nikaja kufahamu kuwa kurasa hizi zinatoka katika kitabu kinachoitwa A Guide to Mexican Witchcraft kilichoandikwa na bwana mmoja anaitwa William Madsen. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1977. Kwa miaka iliyopita, mji uliofahamika kama CATEMACO uliongezeka na kuwa maarufu sana duniani. Bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Gonzalo Aguaya, huyu alikuwa ni mchawi nguli sana aliyeishi na kufanya kazi zake katika eneo hilo. Wakati wa uhai wake, Aguaya alifanya matambiko ya wanasiasa mbalimbali duniani, matambiko ya waigizaji na viongozi wa biashara pamoja na watu mbalimbali duniani. Pia alipanga na kuongoza kongamano la uchawi ambalo liliwaunganisha wachawi na waganga wakuu wa nchi kwa ibada za kichawi katika nchi ya Mexico. Baada ya kifo chake, tamaduni ya mkutano wa kila mwaka wa wachawi ukawa ni kawaida na ukawa unafanyika. Na sasa ni tukio la siku 3 linalofanyika mwezi Machi kila mwaka. Sasa katika mji huu kuna wachawi wapatao 13 ambao ni manguli, ambao wachawi hawa wanaishi huko CATEMACO, ambao wanajulikana kama ndugu. Hawa wanaheshimika sana ndani ya mji wa CATEMACO. Kushiriki katika ibada ya kichawi inaweza kuwa na uzoefu mkubwa sana na inaweza kukufanya wewe kuwa ni mtu ambaye utavutiwa na mambo mengi sana ambayo yanafanywa na wachawi huko katika mji huo ndani ya nchi ya Mexico. Lakini kwa wageni wote ambao wanatembelea ndani ya Mexico, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafafanua ni kiasi gani watalipa mapema ili waweze kujumuishwa katika ibada zao. Kuna makubaliano ndani ya mji wa CATEMACO kwamba wachawi halisi ni wale ambao wanatoa huduma zao badala ya michango ya hiari au badala ya ada ya gharama kubwa, ambapo kuna waganga na wachawi wa maonyesho. Lakini pia kuna wachawi ambao ni wabaya zaidi, ambao hawa shughuli zao wamezuiliwa kuzifanya katika nchi ya Mexico, ambapo wengine wanatoa dhabihu za binadamu pamoja na damu, na wengine wanavaa mashati meupe, lakini pia wana ofisi ambazo zinafanana na zahanati za hospitali, ambapo ofisi zao ni kama hospitali tu, zina maeneo maalum ya kusubiri na meza za uchunguzi kabisa. Mtu ukienda unachunguzwa kama upo hospitali. Moja kati ya matambiko ya msingi zaidi yanayotolewa na wachawi wa huko CATEMACO ni Limpia Espiritual au utakaso wa kiroho. Hili ni zoezi lenye asili kutoka huko katika nchi ya Hispania ya kale, ambapo mara nyingi wanajumuisha maombi kwa watakatifu wa Kikatoliki. Tambiko hilo la kawaida huhusisha yai la kuku, maua ya rosemary pamoja na manukato. Ili kumtakasa mtu, mchawi anaosha kichwa, miguu na majani, huku akinung'unika sala. Yai pia linapakwa mwili mzima kwa njia sawa kabla ya kupasuliwa kwenye glasi ya maji. Mchawi huchunguza yaliyomo kwenye glasi na kutoa ushauri au utabiri, na hii ni kulingana na kile ambacho anakiona. Hii inaweza kuhusiana na chochote kuanzia mahusiano hadi pesa, na mara nyingi hujumuisha onyo au mawili kuhusu marafiki wenye wivu au tabia mbaya. Ibada hiyo Kawaida hufungwa kwa maombi na kunyunyizia kwa kiasi kikubwa sana cha manukato. Wakati mwingine kama mtu yuko na mikosi, basi yai likivunjika hutoa vitu vyeusi vitupu. Ndani ya Mexico kuna idadi kubwa ya waumini wa dhehebu la Katoliki. Huku ndipo Ukristo na uchawi unachangamana, ambapo alama ya pentagram ndizo alama ambazo zinatumika kupamba nyumba na makabati, ambamo watakatifu wa Kikatoliki wanaheshimiwa. Na waumini huweka imani kwa wachawi wa ndani na matatizo ambayo kasisi au daktari anaweza kuyatatua. Mfano, kongamano hilo la kitaifa la wachawi ambalo linafanyika kila mwaka mwezi Machi, ambapo mila na dhabihu za zamani bado zinafanyika, hupata kuhudhuriwa na waumini wa Katoliki kwa wingi sana. Usiku wa manane majira ya saa 6 usiku tarehe 4 mwezi Machi, milango ya wema na uovu itafunguliwa, kwa mujibu wa Bwana Jaime Bevon Azamar, mganga mwenye umri wa miaka 47 anayejulikana kama Chifu Brujo au kuhani mkuu ambaye huongoza misa nyeusi. Tambiko la kitamaduni la kuashiria mwanzo wa tukio linafanyika kwenye ufuo wa ziwa linalofahamika kama CATEMACO. Sasa bwana anayefahamika kama Azamar, yeye anafanya kazi ya uchawi nyeupe na uchawi nyeusi. Pia hufanya kazi ya kutoa pepo. Watu wenye pepo wanakuja, lakini hufanya aina zote za kazi za kiroho ambayo watu mara nyingi ndio huwa wanahitaji. Ni huku ambako mtoto wa miaka 11 anaanza kujifunza elimu ya uchawi, na wakati huo bado ni muumini mzuri wa kanisa. Mpaka akifikisha miaka 28 basi anakuwa tayari ameshajua kazi inafanyika vipi na ustadi wake upoje, ambapo biashara ya uchawi inaweza kuweka tabasamu la ajabu lenye mashaka kwenye uso wa mtu mwenye kutilia shaka. Lakini kwa wananchi wa Mexico wengi huiona kuwa ni njia bora ya maisha kwa miaka mingi iliyopita hadi sasa. Huko CATEMACO imewavutia watu mashuhuri kama vile mgombea wa urais wa zamani aliyekuwa anaitwa Andres Manuel Lopez na kiongozi Beatriz Paredes, bila kusahau gavana wa Veracruz Fidel Herrera Beltran ambaye alipambana bila kufaulu kuundwa kwa shule ya kitaifa ya uchawi huko CATEMACO, ambapo na yeye anashiriki kikamilifu katika kuandaa tukio na mara chache sana hukosa sherehe za ufunguzi. Hivyo wananchi wameshakubaliana na hali halisi ya kujumuisha maisha yao na shughuli za kichawi. Je, unafahamu kipi kuhusu Mexico na taaluma nzima ya uchawi? Karibu sana tuongeze maarifa. Hii ni chaneli yako pendwa ambayo kila siku tutakuwa tunakuletea historia na makala mbalimbali ambazo kamwe na imani zitakupa elimu kubwa na mafunzo makubwa sana katika maisha yako. Ili kila siku uwe mtu wa kwanza kufuatilia makala zetu, tufuatilie kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Dems International Star. Tafadhali subscribe ili kesho na kesho kutwa uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu. Bye bye, siku njema iwe na